Saidi Ntibazonkiza Saido, lakini pia Crispin Ngushi, Balama Mapinduzi, Yassin Mustafa, Ibrahim Abdallah Ibrabaka, lakini pia Dickson Job, Yannick Bangala wakiwa wanapokea shangwe kubwa kutoka kwa washabiki ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mtanange huo. Lakini pia ni Juma Shabani huyo akiwa anapokea shangwe pia kutoka kwa washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamekuja kujitokeza kushuhudia mtanange huo. Ni kocha mkuu huyo wa Yanga Sports Club Nasreddine Mohamed Nabi, na yeye akiwa anawasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini pia namuona Engineer Hersi Said akiwa anawasili katika uwanja wa Complex. Engineer Hersi Said naye awasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Haya, mtazamaji wa Mpenja TV, kama ulivyoona kikosi cha Yanga Sports Club kikiwasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwenda kumenyana na Azam FC majira ya saa 2:15 za usiku, na hali ndivyo ilivyo hapo. Umeona washabiki, shangwe limekuwa ni kubwa kweli kweli baada ya kukiona kikosi cha Yanga. Hili ni vibe lao, unaona
Leo kuanzia goli 3 leo.
vipi
Leo tunapiga kuanzia goli 3 leo kwenda mbele.
bwana? Wewe umefurahi kumuona nani kwenye kikosi cha Yanga?
Kwa siku leo nimefurahi kumuona Yannick Bangala.
Kwa nini Bangala sasa?
Walikuwa wanasema kwamba hatakuwepo. Ile ndio engine ya kunyuma.
Wewe umeiona ni umefurahi?
Kuanzia nimefurahi sana kwa sababu walikuwa wanasema kwamba hatakuwepo. Kwa leo, kwa siku ya leo ushindi lazima.
Haya.
Kwa sababu viungo wetu wengi walikuwa hawapo. Lakini Yannick Bangala kwa hatiati watu kuwepo. Lakini kwa siku ya leo hayupo. Hasa kwa siku ya leo pale nyuma hapiti mtu. Ushindi kuanzia goli 2 kwenda juu.
Haya, acha tuone.
Yannick Bangala, Feisal Salum. Okay, Faisal yupo. Sure boy, Abubakar Msam Sure boy pale katikati ile kutachafuka. Maka walikuwa wanasema kwamba Yannick Bangala hatakuwepo, lakini tulivyomuona tumefurahi sana. Na tunaambia majirani kuwa tarehe 30 wasingize timu uwanjani.
Godfather mtu wa Bujumbura.
Haya, hao ni washabiki wa Young Sports Club na hayo ni maneno yao ama maoni yao baada ya kukiona kikosi cha Yanga kikiwasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Tayari Yanga Sports Club wameshawasili hapa, kinachosubiriwa ni muda tu saa 2:15 za usiku tuje tushuhudie mtanange nani ni nani. Wacha tuone mambo namna gani ambavyo yatakuwa. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora lakini pia wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa michezo kwa bei ya jumla lakini pia reja reja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao kote kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.